Na jamii yote ya Malulu Injendi, wakuu wa kanisa, ndugu zangu viongozi wa kisiasa na pia ndugu zangu na dada zangu wa Malava, Mirembe. Mirembe ja Mariga. Mirembe ja Malulu Injendi. Wengi wamesema, kwa hivyo nitajaribu kufupisha. Kwanza tu nataka nichukue fursa hii, Mama Betty na jamii na watoto wako, kwa njia ya kipekee kutoa kwa dhati kabisa rambirambi zangu za jamii yangu na pia kutoka kwa chama ambacho Mheshimiwa Malulu alikuwa amejiunga nacho cha ANC. Tunasema pole sana kwa kupoteza baba, mume, mjumbe na kiongozi. Mimi niko na uchungu sana kwa sababu tulikuwa na uhusiano mzuri sana na Malulu. Wakati marehemu Soita Shitanda alikuwa mbunge hapa, mimi na Soita na Malulu tulitembea sana katika Kenya hii tukifanya kampeni. Wakati huo nilikuwa natafuta nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Walisimama na mimi, tukaenda nao katika sehemu mbalimbali, na walikuwa pamoja sana. Ukiwa unataka kujua Soita yuko wapi, Malulu angekueleza. Ukitaka kujua Malulu yuko wapi, Soita angekueleza. Na huo uhusiano ukaja ukachangia, na hawa wawili wameleta heshima sana kwa eneo ya Malava, kwa constituency ya Malava na watu wa Kabras kwa jumla na Western Kenya. Ni hapa Malava nilijifunza usicheze na mtu wa Malava. Mimi niliteleza kwa kisiasa. Watu walinileta kwa reli vizuri ni watu wa Malava. Hapa kwa market ya Malava. Na tangu siku hiyo heshima yangu kwa watu wa Malava ikawa maradufu. Na wakati tulihesabu kura hapo awali, hakuna constituency nyingine ambayo ilinipatia kura kushinda constituency ya Malava katika Kenya nzima. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa, I stand here with a heavy heart. Mheshimiwa Malulu alikuwa vice chair wa kamati ya elimu katika bunge. He was the vice chair. A very important committee of parliament, education. And he was giving a lot of guidance. He was giving a lot of guidance kwa mambo ya elimu, vile tunataka turekebishe mambo ya elimu na kadhalika.